PSG haijafungwa kwa bahati mbaya. Ni namna ambavyo mahesabu mazuri ya kocha wa Chelsea. Alijua PSG ni timu ambayo inapenda kucheza ikiwa iko huru katika maeneo yote. Akaenda kupunguza uhuru, akaenda kupunguza mikimbio ya PSG. Na ndio maana ikachapwa kama ngoma. Vizuri kabisa. Mpango kazi wake ulikuwa ni mzuri haswa. Enzo Maresca, kocha wa kikosi cha Chelsea.
Watu hela zao zimeliwa.
Ni kutokufahamu mpira, lazima utandikwe tu. Yani kama hujui mpira utapigwa. Lakini nampongeza kocha wa Chelsea. Hesabu zake nzuri sana. Wakati watu wanaamini kabisa kwamba PSG inakwenda kumaliza shughuli mapema, lakini niwaambie tu ukweli kwamba PSG iliifunga Real Madrid mbovu. Yes, na timu zote ambazo amekutana nazo, makocha wao walishindwa kuisoma PSG ni timu ya aina gani. PSG ubora wake kwa asilimia kubwa sana upo katika fullbacks zake. Sawa? Ashraf Hakimi pamoja na Mreno bwana mdogo Nunes, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba waliwafanya wale wasio na mikimbio mingi. Na ndio maana ukaona kina Fabian Ruiz wakawa wanahangaika sana. Lakini ubora katika eneo zima la midfielders kina Moises Caicedo fanya kazi kubwa sana kuwafanya wakina Vitinha waweze kupotea katika eneo hilo. Sio kwa bahati mbaya, ni namna ambavyo kocha Maresca alichokifanya kuisoma PSG, udhaifu wake uko wapi. Ni timu ambayo inapenda kucheza ikiwa iko free sana. Yaani anapenda sana kufunguka. Kwa mwisho wa siku kamuona Dembele anazura tu uwanjani, sio kwa bahati mbaya. Yes.
Bwana huyo ndo chuma cha Mjerumani anakuambia Dembele alikuwa anazurura tu. Bwana, kubwa zaidi ni hapa yanayoendelea hapa Tanzania katika michezo yetu hii na timu zetu za Tanzania, Simba na Yanga. Tumeona ndani ya klabu ya Simba thank you inazidi kumiminika kama njugu mawe. Hii inamaanisha nini? Pengine ndiyo dawa ambayo ya kuifanya Simba msimu ujao kuja kufanya vizuri zaidi na kuweza kuifunga Young Africans, maana ndiyo chimiko, ndio tatizo kubwa zaidi la Simba kuifanya mpaka sasa hivi iwe na mgogoro mkubwa.
Siku zote chuma cha Mjerumani nikikiona kitu nikikisema mwanzo kabla hakijatokea unaniona muhuni katika mpira. Lakini haya yanayotokea leo niliyasema siku nyingi kwamba Simba imefanya usajili wa wachezaji wa kawaida sana. Washabiki wa Simba na baadhi ya viongozi wa Simba wakiwemo walidiriki kuniita mimi ni kibaraka. La, ninawauliza wanachokifanya leo ni nini? Maana yake wanakuja kujibu kile ambacho nilikisema mwanzo, waliona kama sifai. Nilisema mapema kwamba Simba imefanya usajili wa kawaida sana, haiwezi kufanya lolote msimu huu. Bahati nzuri waamuzi katika uhuni ambao walikuwa wanaufanya ulikuja kushitukiwa dakika za jioni sana. Laiti kama msimamo wa Yanga wa kutaka maamuzi kama ambayo tumekuja kuyashuhudia mwishoni mwa msimu ya dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hii Simba ilikuwa ina sifa ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu huu. Yes. Kwa nini? Wachezaji walikuwa ni wa kawaida sana. Wa kawaida sana. Na wasipoangalia Simba ligi ya mabingwa msimu huu inaweza ikawa ni aibu ya nchi kupata kutokea. Yes.
Kwa sababu gani iwe aibu?
Siku zote tunasema fanya usajili kulingana na mahitaji ya kikosi chako. Fanya usajili kulingana na mahitaji ya mashindano husika unayoshiriki. Asikwambie mtu, ligi ya mabingwa msimu ni ngumu sana. Ligi ya mabingwa msimu huu ni ngumu sana. Kwa hiyo kama una kikosi unga unga mwana, itakuwa ni aibu kubwa sana kupata kutokea katika soka la Tanzania. Maana yake nini? Simba walifeli pakubwa sana. Na leo ndicho ambacho wanajibu kile ambacho niliwaambia kwamba hawana kikosi, wana timu mbovu. Kama una timu mbovu ndio hayo unayoyaona. Thank you za kutosha, na bado thank you zinaendelea kutoka nyingi tu za kutosha.
Sasa hii itakuwa vipi? Na ikiwa Simba wao msimu uliopita wanasema walikuwa wanajenga timu, na sasa hivi tunaona thank you inakuwa nyingi zaidi, karibia nusu ya wachezaji sasa ni kama wanaondoka. Sasa itakuwaje, wanajenga tena au inakaa vipi?
Simba walikuwa wajengi timu, ulikuwa ni uhuni tu wa kauli. Yes.
Hajengi timu?
Walikuwa wajengi timu, ulikuwa ni uhuni tu. Amini ninachokuambia. Unajenga timu unaacha wachezaji kiasi namna hii, maana yake msimu ujao unajenga tena? Hapana. Msimu huu Simba kama kweli wangekuwa wanajenga kikosi msimu ambao umemalizika, maana yake msimu huu Simba wangekuwa na harmonize kikosi chao. Kuharmonize maana yake kuboresha mapungufu.
Kwamba okay sawa, pale kwa Mavambo inabidi tumpatie mtu ana kitu, lakini kuna kitu hatukipati sahihi kwake, si ndio? Kwa Ateba ni mzuri, lakini ngoja tumuongezee kitu fulani kwake, lakini sio kupiga chini kwa panga la namna hii. Haya ni mambo ya kiuni. Hakuna timu inayojengwa, nilishasema siku nyingi, hakuna timu inayojengwa. Na kwa dalili hizi, kwa haya nayoyaona, thank you zao, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Tena
Wewe subiri uone.
kelele zazidi kwa nyingi, wanataka aondoke Mangungu kwamba ndo sababu ya Simba kufikia ile hali iliyopo sasa hivi.
Mpaka dakika hii, baada ya kuwasikia baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba, vijana na wazee, sijamwona hata mmoja mwenye hoja ya mantiki ya kuifanya Simba kuwa na mustakabali ulionyooka siku za usoni, zaidi ya kupiga kelele tu. Hawaisaidii Simba. Yes, hawaisaidii Simba zaidi ya kuendekeza njaa.
Pendekeza njaa.
Yes, sijamwona mwanachama yoyote ambaye anataka mfumo sahihi ndani ya klabu ya soka ya Simba zaidi ya kumwogopa Mohamed Dewji Mo. Yes, sikatai, ni tajiri mkubwa sana Tanzania, lakini lazima muweke mipango na mikakati ambayo itakayomfanya ajue Simba ni taasisi, sio sehemu ya kufanya kazi kwa mahaba. Huwezi kunielewa, Yanga bingwa. Shemi imenyoka, watu wadanganya watu wengine, lakini huo ndio ukweli. Sijamuona mwanachama yoyote, kijana au mzee, mwenye hoja za msingi. Ambacho nilikitamani kukiona ni kwamba wanachama wa Simba, cha kwanza wangekuwa kitu kimoja, wangeungana, hata kuita, hata kukodi ukumbi, wakutane wapi. Baada hapo waandike mapendekezo yao, timu yao wanatakiwa iendeshwe katika mfumo wa aina gani, kwa sababu mpaka dakika hii Simba haina sifa kuwa na bodi ya wakurugenzi. Simba haina sifa ya mtu anaitwa mwekezaji, hapana. Simba ina sifa ya mfadhili, ina sifa ya mdhamini, ambaye kwenye udhamini pia nako kunanipa mashaka makubwa. Huyu mdhamini mikataba yake iko wapi? Mikataba ya huyu mdhamini inasemaje? Ukiendekeza njaa uweze kunielewa. Na ukiona ninachokisema, maana uamini klabu ya Simba ni kubwa, ambayo kama ikiweka mfumo bora zaidi inaweza kuwa tishio kabisa kabisa. Lakini kwa sababu ya hofu ya watu kwamba akiondoka fulani itakuwaje, maana yake nini? Hawajiamini na mafanikio aliyokuwa nayo. Yanaposema Mo akiondoka Simba itakuwaje, maana yake hujiamini na mafanikio aliyokuwa nayo hadi kufika fainali msimu bado na mashaka. Kwa sababu mfumo ukiwa uko bora, mdhamini yoyote au mwekezaji yoyote anakuja. Simba inapaswa kuwa na kamati tendaji kwa hivi sasa, kuwa na mwenyekiti na kamati tendaji, sio bodi ya wakurugenzi. Haya ni mambo ya kiuni. Amini ninachokwambia, sarakasi zinazoendelea ndani ya kikosi cha Simba zitaendelea kuigharimu mpaka akili ikae sawa. Young Africans bingwa.
Tumeona Ahmed Ally msemaji wa Simba ametoa post moja, anasema kuna wanaosema kwamba wachezaji ambao wamewapointi wao kwamba wanachukuliwa na timu pinzani. Amekanusha kwamba sio kweli, hakuna mchezaji ambao amempointi wao na akachukuliwa na timu pinzani. Hii ina ukweli ndani yake au ameamua kuongea vile kuwafanya watulie?
Mpaka dakika hii sijamwona kiongozi wa Simba yoyote ambaye ameongea jambo la msingi. Mpaka dakika hii sijamwona kwamba kuifanya Simba iwe katika dira sahihi, sijamuona. Anachokisema Maalim Ahmed Ally ni mambo ya kawaida, kila siku anasema haya haya. Mohamed Dewji Mo ambaye ni mwekezaji wao ambao anasema bosi wao, ambacho anachokisema wakati anarejea kwenye bodi ya wakurugenzi kama mwenyekiti wa bodi aliyasema haya. Wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wasiwe kama watoto. Unamdanganya mtoto nitakuletea pipi, usipomletea ambaye kesho nitakuletea, si ataacha kulia, najua baba analeta kesho. Ndio kinachoendelea ndani ya Simba Sports Club. Amini ninachokwambia, kwa mfumo unaoendelea ndani ya Simba Sports Club, kwa wanachama kuburuzwa kwenye fikra, wataendelea kuteseka sana. Watu wameenda mbali kusema kwamba kama itawezekana Mohamed Dewji Mo apate mtu wake kama vile ambavyo Young Africans engineer ametoka kwa Ghalib. Sio kweli. Ghalib Said GSM sio mwekezaji wa Yanga, hajashinda tenda. Engineer amechaguliwa na wanachama wa Yanga, yeye ni mwenyekiti au rais wa Yanga Afrika. Sawa? Tofautisheni, acheni hisia ambazo hazina msingi. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hajatoka upande wa GSM. GSM na Yanga ni kampuni mbili tofauti.
Ni taasisi mbili tofauti. GSM hajashinda tenda ya uwekezaji ndo amweke Engineer Hersi Said pale. Ni swala la uelewa tu. Ni swala la uelewa. Hasa kitendo cha baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba kuwa na unyenyekevu usiokuwa na maana, wataendelea kuteseka maradufu. Kamata maneno yangu. Hii cycle ya viongozi, katoka huyu kaingia huyu, amebadilishana, katumbukia kule, huyu kaenda kule, haiwasaidii Simba zaidi ya kuendelea na uhuni tu.
Tumeona msimu uliopita wa Dewji Mo alisema kwamba amekuja kushika mwenyewe timu yake. Na safari hii tunaona kauli hiyo hiyo kama inarudi kwamba anakuja kushika mwenyewe. Pengine hii kauli waendelee kuiamini mashabiki wa Simba.
Mimi niwaambie, Mohamed Dewji Mo, misimu yote ambayo Simba inachukua vichapo kutoka kwa Young Africans, misimu ambayo Young Africans inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Mo si yupo. Wao kuniambia Simba ilikuwa inajiendesha bila Mohamed Dewji Mo? Kama ni kweli, kwa mnaogopa sitoke? Kama anawazingua, kwa nini amuondoshi? Maana yake nini? Young Africans inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Mohamed Dewji Mo yuko Simba Sports Club. Hivi kweli Mo akae kando, Simba inaendeshwa? Utasema wadhamini kwa mikataba ipi? Kama kweli mnajiamini na mikataba ambayo mmeingia, kwa nini mnamuhofia? Ni maswali madogo tu ambayo yanahitaji elimu ya degree wala masters, si diploma. Nyesi mnasema kwamba klabu inaweza kajiendesha yenyewe. Mbona tukisema habari za Mo akae pembeni mnatetemeka? Maana yake nini? Simba bila Mo kwa hivi sasa na wanachama hawa haiwezi kwenda.
Simba bila?
Haiwezi kwenda mbali, sambamba na sarakasi zote unazoziona hizi. Kama tunachokwambia, Mo si yupo na ataendelea kufungwa na Young Africans kama kawaida.
Unadhani hicho wanachokitaka mashabiki wa Simba kinaweza kikifanyika ndio panaweza kuwa salama pale ndani ya Simba?
Wanachokitaka kitu gani?
Kwamba ajiuzuru bwana Murtaza Mangungu.
Nisikilize tena. Bahati nzuri, uwepo wa Mangungu Simba umepunguza vichapo vya hali ya juu kutoka kwa Young Africans. Akiondoka Mangungu vichapo vitakuwa vikubwa zaidi. Niwaambie, watu wameenda mbali kwamba wazee wametengwa, mpira sio ushirikina. Ungekuwa ni ushirikina, sisi tungechukua AFCON. Ungekuwa ni ushirikina, Afrika tungechukua kombe la dunia. Lakini mpira ni science. Hata kama hayo mambo yanaweza kasapoti, lakini science inakwenda kuamua ball. Namna gani ambavyo mmejipanga vyema kwenye kikosi chenu. Sawa? Ahli, unataka kuniambia Ahli anachukua ubingwa kwa uchawi? Ni mipango mikakati aliyokuwa nayo ya uwekezaji na uongozi uliosimama madhubuti. Si ndio? Vilabu vya Tanzania vinashindwa kufanya vizuri michuano ya kimataifa kwa sababu moja tu, uwekezaji. Kama tunachokwambia, kama itatokea uwekezaji ndani ya Young Africans ukaongezeka chini ya uongozi huu, kama kweli watakuwa na shabaha ya kuchukua wachezaji kweli wa ushindani Afrika, wanaweza wakafanya kitu kikubwa zaidi. Amini ninachokwambia. She popote pale, ili timu ifanye vizuri, cha kwanza ni management. Management kama ni bora, mtafanya kitu kikubwa sana. Lakini kama management ina mzunguko wa dawa ya mbu, mtafeli kama Simba Sports Club. Amini ninachokwambia.
Simba wanakopigwa bao ni kwa upande wa management.
Ya management, ambapo mara zote Simba ugomvi mkubwa unakuwa upo kwenye 10%. Kipindi ambacho Simba inaingia kwenye dirisha la usajili, viongozi huwa wanavurugana sana. Kwa sababu gani? Kila mmoja anataka alete wa kwake. Kwa kama kila mmoja anataka kuleta wa kwake, hamwezi mkatengeneza timu yenye ushindani. Na ndio maana leo hii Young Africans ni rahisi sana kusema Engineer Hersi Said amefeli kwenye usajili. Mnamsema Alex Ngai, mnamsema Rashid Gumbo, mnamsema pengine Arafati. Lakini kwa nini moja kwa moja mnakwenda kwa Engineer Hersi? Yeye ndo kiongozi wa Yanga wa juu. Yeye ndo final say. Sijui naelewa vizuri. Msimu huu ambao Simba wanasema wamefeli na kuanza kuporomosha wachezaji wao, kuwafukuza ndani ya kikosi, si ndio? Wanamlaumu Mangungu. Mangungu amesajili wachezaji wangapi? Kwa hivi sasa kamati ya usajili imekwisha badilishwa, iko chini ya Salim Try Again na wenzake. Maana msimu ujao mnakwenda kumlaumu tena mtu mwingine. Na washabiki wa Simba waache unafiki, yani mambo ya kishamba.
Wakifanya makubwa ndani ya kikosi chao hamtukani Mangungu. Kimya kabisa, kila mmoja anakuambia Simba nguvu moja. Yaani mambo ya kishamba na ni uhuni. Waache mara moja, waseme ukweli. Kama timu yao imefeli, waseme timu yao imefeli viongozi wote. Lakini sio Mangungu, ni mambo ya kipumbavu kabisa. Unamwona kabisa mtu mwenye elimu yake anatoka uchochoroni huko, Mangungu Mangungu. Tuulizane hapa, klabu ya Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi iko chini. Nitaweka clear. Klabu ya Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Na bodi ya wakurugenzi iko chini ya Mohamed Dewji Mo ambaye ni mwenyekiti. Mangungu anaingia kama makamu mwenyekiti, ni cheo cha mchongo ambacho hakina final say yoyote. Mangungu kwenye bodi ya wakurugenzi ni kocha msaidizi. Kocha mkuu ni Mohamed Dewji Mo. Sawa, timu ikifanya vibaya analaumiwa kocha msaidizi, kocha mkuu. Sasa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ndio hii. Yes. Huwezi ukazungumza kauli za uchochoroni za hovyo namna hii. Yaani timu inafeli unamlaumu kocha msaidizi. Kocha mkuu unamwogopa nini? Si ndio? Ili ndio umesikia vile ameondoka kocha msaidizi. Yaani kocha msaidizi ni sababu ya timu kutofanya vizuri. Tunamuondosha na baki kocha mkuu. Umewahi sikia hicho kitu?
Hapana, haijatokea.
Unasikia tu kwamba ni kocha mkuu ameondoshwa. Leo kocha Man City Pep Guardiola, si ndio? Yuko mbioni kuondoka mara baada ya michuano ya Euro. Si ndio? Umesikia kwamba wanamuondosha kocha msaidizi? Si ndio? Haya ni mambo ya kishamba. Sasa rasmi nimejua Simba haina watu wa mpira ambao wanaojua mpira. Kwa makelele yote ambayo nimeyaona haya. Haina washabiki wa mpira, wapenzi wa mpira. Ina washabiki wa timu, na ndio maana kila mmoja anazoza kivyake. Lakini kitendo cha Simba kukosa mfumo sahihi kwa viongozi wao umewafanya washabiki wa Simba kuwa kama watoto yatima. Kila mmoja anaongea la kwake kwenye uchochoro wake. Unaelewa vizuri? Laiti kama kungekuwa na mfumo bora, mwenyekiti na kamati tendaji na kuundwa kwa cheo cha mwenyekiti au mkurugenzi wa wanachama, Simba wangejua kelele zote hizo wampelekee nani. Leo hii Simba kila mmoja azungumza kivyake, huyu yuko Sinza, yuko Bunju, yuko Buza, Kalulenge anaongea ovyo. Haiwezekani. Mpaka leo hii timu haina ofisi. Washabiki wa Simba na wanachama wanakwenda kuzungumza kila mmoja uchochoroni tu. Hii ni aibu kwa klabu ambayo imefika fainali, kwa klabu ambayo ni ya tano katika renki ya CAF. Leo hii haina ofisi, wanachama wakazungumze wapi? Wanakwenda kuzungumza masuala ya klabu kwenye vijiwe vya kahawa. Ni anguko kwa Simba Sports Club. Why not Yanga isiwe bingwa? Young Africans wakati wanashinikiza mambo yao kwamba hatuchezi ng'o, tuko tayari kucheza kiroho safi. Umesikia viongozi wa Yanga wameenda kuongea uchochoroni? Wamekwenda kuongea kwenye makao makuu ya Young Africans. Yaani Young Africans ndio timu ya mfano wa kuigwa nchini. Wanachama wao wanakwenda kupanga mipango na mikakati kwenye ukumbi wao full AC. Safi. Safi kabisa. Kwa nini Young Africans isiwe mfano wa kuigwa?
Nadhani Simba anaweza akaiga kwa upande wa Yanga.
Huu ndio muda wa kuiga Young Africans. Ushasikia wazee wa Young Africans wanaongea uchochoroni?
Hapana.
Ano, nakuuliza wewe, umesikia wazee wa Young Africans jambo la klabu wanakwenda kuongea uchochoroni?
Sijaona kabisa.
Ukimwondoa mzee Magoma peke yake. Ushamwona mzee Magoma mambo ya Yanga anaongea kwenye ukumbi wa Yanga?
Sijaona.
Aenda kuongelea huko uchochoroni, si ndio? Maana naye alikuwa na ya kwake shehe. Unaelewa vizuri bwana. Kwa hiyo nini maana yake? Young Africans ndio timu ya mfano wa kuigwa, hata kama bado haijafikia kiwango kile, lakini kwa level ya Tanzania ni timu ya mfano wa kuigwa kwa sababu kwanza ina ofisi yake full AC, idara zote ziko ndani. Wanaenda Young Africans utakuta ofisi ya CEO, ofisi ya makamu wa rais, ofisi si ya mkurugenzi wa wanachama, ofisi ya meneja wa habari, ofisi ya engineer Hersi ambaye ni rais wa Young Africans. Nenda jengo la Simba. Alafu inanipa mashaka eneo ambalo Simba Sports Club jengo lao lipo, kama ingekuwa ni watu ambao wanawaza kweli, lile eneo unaweza ukapata mwekezaji akalifumua, mkajenga upya, ofisi ya Simba zikawa pale fresh kabisa, mkapangisha maframe mengine ya kisasa, wakati hapo mmetulia na mambo yenu yanakwenda. Lakini nini, watu wote akili iko kwa Mo Dewji.
Akiondoka, akiondoka, uchao wa kipuuzi hauna maana. Leo hii ukitaka ujue mfumo wa klabu ya soka Simba ni wa hovyo. Unadhani haya makundi yote yanatokana na nini? Kila kiongozi ana genge lake. Nenda kamlipue fulani, nenda kamlipue fulani, nenda kamlipue fulani. Hamuwezi kujenga timu.